Labda nitoe tu maelekezo kidogo kabla hatujafika kwenye mambo mengine. Namna ya kucheza, unakwenda kwenye menyu yako ya M-Pesa, mtandao wako wote ule Tigo Pesa, unacheza, unaandika menyu yako, alafu unaenda kwenye lipia bili.
Ndio.
Ukienda kwenye lipia bili watakwambia andika namba ya kampuni. Unaandika 553111, alafu uta okay.
Moja.
Ukiokay watakwambia weka kumbukumbu namba.
Kumbukumbu namba
Kumbukumbu namba unaweza ukaandika 255 au ukaachana na hiyo 255 ukaweka ukaandika neno Konde.
5. Konde.
Kwa kufanya hivyo watakuletea tena ingiza kiasi. Uhitaji kuweka pesa nyingi, mamilioni ya fedha, shilingi 1,000 tu inakufanya wewe kuingia kwenye draw ya kugombania kushinda pikipiki, guta, friji, TV na mamilioni ya pesa zaidi ya milioni 20.
Hela nyingi, shilingi 1,000 tu. Ndio. Gari zaidi ya milioni 20. Ndio.
Yote hiyo unaingia kwenye draw. Kwa hiyo kwa wale wasiofahamu niwahabarishe, mfahamu, karibuni kukamatia fursa, usije kusema sikuambiwa, sikusikia.
Ya, tunagawana umaskini.
Tupo sisi kwa ajili ya kuhakikisha tunakuhabarisha. Wakazi wa Mbagala wajiandae, tutakuwepo Mbagala, tutawaambia ni lini. Wakazi wa Mbezi na maeneo mengine tutatoa taarifa kadri tunavyozidi kwenda, na tunasema wapi tutakuwepo na kituo gani. That's it.
Hongereni sana.
Asanteni sana wazee.
Shukrani sana mzee wangu.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaonyesha maendeleo yake. Labda wasanii wengine wanaonaje namna Harmonize anavyofika level hizi, kuja kama hivi na kampuni ya kubeti na mambo mengine ya muziki ukiwa unazidi kusonga mbele. Tuanzie kwa ABIKUBANGA hapa.
Yeah, of course kwamba kila msanii nafikiri anatamani afikie hii stage kwa sababu Harmonize ameshakuwa mkubwa, amesharidhika, ameshakuwa na mipesa mingi, kwa hiyo ameamua kugawana umaskini na ndugu zake. Umeshanielewa bana? Ndio maana kaanzisha kampuni ya Bukua Milioni. Umeshanielewa? Ndio kama si unavyoona hivi amtupa hela ili tushare na watu. Tunawatumia watu pesa, tunaelekeza namna ya kucheza Bukua Milioni. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi tunamshukuru sana, ameamua kuungana na sisi mashabiki watu wa chini kabisa kwa ambao hatuna mitaji, kuamua kutupa mitaji na watu kuweza kuendesha maisha yao. Yeah.
Okay. Mr. Pimbi, kwa mtazamo wako wewe ukiwa kama ndo mzee wa fact mwenyewe, mzee wa mawe, mzee wa kunyoosha, mzee ambao umejaa mafaili yenyewe ya wasanii wote, au sio? Kama hivi Harmonize tayari kabisa ana kampuni yake ya kubeti. Wasanii wengine labda wanaonaje namna Harmonize maendeleo kama haya?
Kuna wasanii wengi sana wameanzisha hizi kampuni, lakini mapokeo yao yamekuwa ni madogo. Nataka nitoe wito huu kwa wasanii wengine ambao wanatarajia kufungua biashara na makampuni tofauti tofauti. Niwaambie jamani, igeni mfano hai kutoka kwa Konde Boy. Ni kwa nini? Jiulize swali la msingi. Harmonize, Bukua Milioni imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki moja tu, lakini all over the country, all over Africa, East Africa wameshatambua na watu wanacheza kwa wingi.
Sana.
Kwa nini Harmonize imepokelewa hii kwa wingi? Ni kwa sababu nataka niwakumbushe, Harmonize anaweza akapita sehemu akakuta wakina mama wanauza mahindi shilingi 500 au shilingi 200. Yeye ule muhindi akanunua kwa shilingi 50,000. Akakuta mtu anauza maji ya shilingi 1,000 au 700, yale maji akanunua kwa laki. Hiyo sio kwamba ni sifa. Alikuwa anahakikisha anasapoti jamii inayomzunguka, kwa sababu hawa watu ambao yeye anawasapoti ndio pia wanamsapoti kwenye show, wanamsapoti kuweza kuangalia nyimbo zake.
Anasaidia.
Kwa hiyo anarudisha katika jamii. Niwaambie wasanii, acheni kukaa na kujichimbia na hela zenu. Hizo hela mlizonazo, uchumi mkubwa mliokuwa nao, majumba, magari yanatoka kwa mashabiki ambao wanakuwa wanawasapoti kazi zenu kwa kustream, lakini kwa kuview, lakini pia hata kuja katika show zenu. Tukumbuke mnapata followers wengi ambao wanawafanya mpate hizo endorsement ambazo leo mnakuwa na fedha nyingi sana. Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu wasanii na watu mbalimbali, ukibarikiwa chochote hakikisha na wewe unakumbuka kwamba kuna jamii nyuma yako inakutazama na inakuzunguka na wamekuwa wakikusupport since day one.
Inayokuzunguka ya.
Na hii ndio siri kubwa ya Harmonize kufanikiwa Bukua Milioni kuweza kupokelewa kwa kasi kubwa sana na kwa spidi ya hali ya juu. Jifunzeni wasanii, igeni mfano bora kutoka kwa Konde Boy. Mimi naitwa Mr. Pimbi, balozi wa Bukua Milioni. Hala.
Lakini maoni yamekuwa mengi kwamba mwanamuziki Harmonize kila kitu ambacho anakifanya tayari kimeshafanywa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama hivi ameingia kwenye kubeti kwa sababu Diamond ndo alianza na aliyekuja Harmonize, kwamba sasa hivi maoni hayo yanasema kila mtu na maoni yake kwamba Harmonize anatembelea mle mle njia ambazo anapita Diamond. Hii imekaje?
Kwanza hilo wanakuwa wanakosea kwa sababu idea zilizokuwa nyingi anazileta Harmonize.
Idea ya radio alileta Harmonize.
Yes.
Umesha ndio mtu wa kwanza kuanza kufikiria radio, ndio msanii wa kwanza ambaye alianza kufikiria radio. Na ukija kwenye idea ya bahati nasibu, sawa, kuna mtu mwingine ambaye walianza, lakini je, haoni kuna utofauti? Kwa sababu Harmonize anagawa pesa ya kufanya wewe ubeti. Yaani kabla hujaanza kubeti wewe kwa pesa yako, anaanza kukutumia yeye pesa yake, alafu anakuelekeza namna ya kucheza. Sijawahi kuona kampuni yoyote Tanzania toka tumeanza inayogawa hela. Yaani kampuni inakutumia pesa ili wewe unacheza. Sijawahi kuona hiyo kampuni. Lakini Harmonize anafanya hivyo. Kwa hiyo kutuambia anaiga, mbona watu wengine hawajafanya hivyo? Maana yake Harmonize aigi.
Okay.
Haya, Harmonize ana IQ kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, ana huruma na mashabiki zake, umeshanielewa. Na ndio maana anafanya ile return kutoka kwa mashabiki pia.
Okay.
Yeah.
Mr. Pimbi, imekaaje? Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaiga, yani anapata mle mle anamopita Diamond Platnumz, Simba Dangote.
Harmonize hajaiga, na hata kama ameiga, kuiga kwa maendeleo sio kitu kibaya.
Sio kitu kibaya.
Na niseme tu kitu kimoja, hata huyo unayemtaja yeye ameiga kutoka kwa watu wengine pia. Yeye sio mwanzilishi wa kwanza kuanzilisha betting. Hizi betting zimeanza huko Ulaya, Amerika, Asia, ndo zikaja Afrika na Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tunaiga, hakuna mwanzilishi hata mmoja. Kwa hiyo kufanya vitu vya maendeleo ni kitu kizuri sana, na mimi nampongeza Harmonize. Ameweza kuja na kitu kikubwa na kimepokelewa kwa mapokezi makubwa.
Makubwa sana.
Niwaombe mashabiki wa Harmonize, lakini niwaombe mashabiki wa muziki mzuri. Niwaombe wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Muda wa kumsapoti Konde Boy, kama tulikuwa tunamsapoti Konde Boy, huu ndio muda sasa wa kumsapoti, kwa sababu sio tu kumsapoti apate yeye, tunamsapoti kwa sababu mnaopata ni nyinyi.
Ni nyinyi. Yeah.
Hii bukua milioni wanaopata ni wananchi, ni raia, sio Konde Boy. Konde Boy yeye kaleta zawadi, watu washindanie wapate zawadi. Cheza kwa wingi, jihakikishie nafasi, ingia kwenye draw upate zawadi kemkem.
Au sio?
Yes.
Yeah, man.
Sawa, Diamond hayuko Tanzania, ameenda kuweka kambi Marekani. Nadhani mnaona imekaaje hii? Niliona jana kuna jamaa mmoja alicomment.
Kaka, leo ni bukua milioni tu kaka. Ukituambia mambo tena hayo mengine tunashangaa. Hapa ni mwendo wa bukua milioni tu. Leo tumekuja kugawa pesa bana. Tumekuja sokoni wazazi hapa Kimanga kuja kugawa pesa. Bas, full stop.
Okay.
Yeah.
Sawa, Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani hapa alipofika? Nadhani baada ya kuachia ngoma ya Disconnect ndo amekuja na kampuni ya kubeti.
Ndio.
Sasa hivi kunakoelekea, unatamani kumuona Harmonize anafanya jambo gani kubwa ambalo litashtua mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava?
Ukiachana na bahati nasibu, mimi nafikiri kuna vitu vingi tu ambavyo Harmonize anavifanya kabla hata hajafanya hii bahati nasibu. Na tunaomba aendelee kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu kwenye hii bahati nasibu kuna watu kukupa hela ucheze, lakini kuna wengine wanatoa pesa zao wenyewe wanacheza. Lakini tunakoelekea Harmonize itakuwa anagawa zawadi. T-shirt atakuwa anagawa, atagawa mafuta, atagawa sabuni, atagawa vitu vingi tu vya bukua milioni. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri, aendelee kufanya mambo makubwa, na kesho kutwa kuna nyimbo inatoka kaka, kama umeshapata hiyo habari.
Ngoma
Tena kama sio kesho kutwa, kama sio leo usiku, nafikiri ni kesho usiku. Yeah, kuna ngoma kubwa inakuja inaitwa Furaha.
ya Harmonize hiyo.
Sherekea, inaitwa Sherekea.
Sherekea.
Inatoka kesho kutwa. Kwa hiyo tuendelee kumsupport Harmonize kwa sababu anachokifanya bado kinarudi kwetu mashabiki.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo tuendelee kumsupport Harmonize, yeah.
Mr. Pimbi, natamani uzungumze neno moja kwa mwanamuziki Harmonize bwana, maana sasa hivi tunaona kabisa kwamba mwamba ameshika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hilo halina ubishi. Mtu akibisha sisi huwa tunamwacha, kwa sababu kuna watu wengine wamechanjia majivu. Ukishaona mtu amechanjia majivu, majivu ni hatari sana kwa ubishi. Mtu wa namna hiyo usibishane naye.
We.
Lakini uhalisia uko hivi. Kwa sasa msanii ambaye ni content ni Harmonize. Yaani content kwa Tanzania ni Konde Boy.
Kabisa. Ni Harmonize. Nafikiri hata nyinyi waandishi mnajua hicho kitu.
Usipozungumzia Harmonize, hiyo sio content na huwezi kwenda.
Hauendi. Yeah.
Kwa habari ya mjini ni Konde Boy. Ukitaka kufanya vizuri wimbo wako ufanye vizuri, wewe mshirikishe Konde Boy.
Shughuli imeisha.
Ukitaka mambo yako yaende vizuri, wewe umuhusishe Konde Boy, jambo lako linaenda. Na ndio maana unaona upande wa pili wanapoanzisha vitu vyao, mtu wa kwanza kumtaja mdomoni mwao ni Konde.
Harmonize.
Machawa wao wanamshinda kila kukicha, anayeshinda mdomoni mwao ni Konde Boy. So Konde Boy ni content, he is number one and that's why he called himself Konde Boy, call me number one. That's it.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Bwana, mabalozi hao wamezungumza, miamba miwili imekutana, Mr.
Yeah.
Pimbi akiwa na chepe lake pale, lakini pia ABIKUBANGA wamezungumza namna mwanamuziki Harmonize anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia anakimbiza muziki na maendeleo yanaonekana. Tumeona wasanii wengine Wanafanya muziki sawa, lakini maendeleo hayaonekani, au sio?
Hayaonekani.
Bwana, shukrani sana.
Yeah. Imetisha sana mwanangu, haina noma.